Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum yanayokuja kwako na Pastor Myamba wakati huu, na nataka nisome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa nataka niombe na wewe kwa wakati huu kwa jambo muhimu sana. Nimeweka haya maombi kwa ni maombi muhimu kwa sababu Bwana ana kanuni ya kukubariki. Na Bwana anapotaka kukubariki huwa anainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuna nyakati shetani hadili na wewe kabisa, hashughuliki na wewe. Kuna nyakati shetani anashughulika na watu waliotumwa kwako kukubariki. Anashughulika na watu waliobeba baraka kuja malangoni kwako, wale watu ambao Mungu amewainua na kabila za watu ambao Mungu amekuinulia kwa ajili ya kukuvusha hapo ulipo. Labda kama una madeni, Mungu huwa anainua watu, anainua kabila za watu watakao kuja kwa ajili ya kuhakikisha madeni hayo yanaondoka kwa namna iwayo yote, ama kwa kusamehewa, ama kwa kulipwa, ama kwa kufanya chochote. Au umepata changamoto yoyote, una namna yoyote ambayo unahitaji msaada kutoka kwa Bwana. Bwana huwa anainua watu wake, na Bwana huwa anainua kabila za watu wake kwa ajili yako wewe. Unakuta adui anaweka uzito kwa wale watu ambao Mungu amewainua kwa ajili yako. Yamkini kuna namna Mungu ameinua mtu aje akupe kiwango fulani cha fedha, ama aje akupe mtaji, ama aje akusaidie sehemu, ama aje akuvushe mahali, kwa sababu ye Mungu ni roho, anatumia watu, anatumia mazingira, anainua neema kwa watu zije kwako. Kwa hiyo adui muda mwingine anaanza kushughulika na wale watu. Unakuta mtu ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yako, anaye anapitia changamoto. Unakuta Mungu amemwekea utayari mtu fulani, adui anaweka uharibifu kwa ule mtu, au adui anaweka roho ya kucheleweshwa kwa ule mtu. Anatamani akubariki leo, anakuambia nitaenda kumbariki kesho. Anatamani atume baraka zako leo, anasema nitatuma wiki ijayo, ama nitatuma baadaye, ama anasahau kabisa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo hata wewe yamkini imeshawahi kukuta. Unataka umbariki mtu fulani, umsaidie mtu fulani, unasema wacha nitatuma baadaye nikitoka kazini. Ukitoka kazini unasema wacha kesho asubuhi. Ukitoka kesho asubuhi, bwana wiki ijayo. Hapo unajikuta ulitaka kumbariki kwa kiwango fulani, unakuta kile kiwango ushakipunguza. Unajikuta tena baadaye unapitia na wewe changamoto unakipunguza tena. Yamkini either ukapeleka ama usipeleke kabisa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo sorry. Hiyo ni changamoto ambayo tunatakiwa sasa tusimame na kuomba kwa ajili ya watu waliozibeba baraka zetu. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya maalum kabisa ambayo umeyainua kwa ajili ya mtoto wako wakati huu, kwa ajili ya kuwabariki watu waliozibeba baraka, kwa ajili ya kuwainua wale watu ambao umewainua kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninatamka baraka kwa ajili ya wale watu ambao Bwana umewainua, wale watu ambao Bwana umewatuma, wale watu ambao Bwana umewapa wepesi wa kusimama na kwa ajili ya kutenda jambo jipya kwa ajili ya mtoto wako huyu. Umeamua kumjibu majibu ya mtoto wako huyu kupitia wale watu wako ambao Bwana huwa unawainua, na ndio kanuni yako ya kwamba we Mungu unamuinulia mtu watu kwa ajili yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama ulivyomuinulia Musa, Haruni, Mungu aliye hai, ndivyo ambavyo unaenda kumuinulia mtoto wako huyu, mtu ambaye atasimama mahali ambapo yeye hajafiti, yeye hajaweza kusimama ipasavyo. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtu unayeenda kumuinulia kwa jina la Yesu, ama watu unaenda kuwainulia kama wewe Yesu ulivyoinua mitume wako, halafu katembea nao, halafu wakasimama kwa ajili yako pia. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya watu uliowainua kwa ajili ya mtu huyu, kumtia moyo katika hali anayoipitia, kumpa neema ulioiachilia kwa ajili ya yeye kuifikia hiyo neema. Umemuinulia watu, tunawafunika wale watu.
Watu uliowainua kwa ajili ya mtoto wako huyu, tunawafunika kwa damu ya mwana wa kondoo kwa jina la Yesu. Adui hatawaona, adui hataona afya zao, adui hataleta uzito kwao, hataleta hali ya kuahirisha kwao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watashika njia moja na kuleta baraka, hawatapata upinzani wala kipingamizi njiani mpaka baraka za mtoto wako huyu ziweze kumfikia kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana malaika wakasimame na kuwalinda, malaika wakawasindikize wale watu ambao Mungu aliye hai wamebeba baraka za mtoto wako huyu hata waweze kufika kwa jina la Yesu. Hawatacheleweshwa, hawatadanganywa, hawatapotoshwa, hawatapunguza zile baraka ambazo we Mungu umeziachilia, hawatapunguza. Mungu aliye hai wataleta zile baraka kwa wakati kwa jina la Yesu. Ninakushukuru maana malango ya mtoto wako huyu unayabariki, malango ya mtoto wako huyu unayafungua. Usiku wa leo ninapoomba neema kwa ajili ya watu waliobeba baraka, ninatamka pia neema kwa ajili ya malango ya mtoto wako huyu, malango yakawe wazi. Ninaenda kinyume na roho za giza na madhabahu za nguvu za giza zinazokaa malangoni kuzuia baraka zisije, na wakuu wa anga wanaozuia network za baraka kutopatikana kwa mtoto wako huyu. Ninawang'oa wale wakuu wa giza, ninawang'oa wale wakuu wa anga, ninawang'oa wale majeshi ya pepo wabaya waliokaa malangoni kuzuia mbaraka wa mtoto wako huyu kutokea kwa jina la Yesu. Waliobeba miujiza na kuleta malangoni kwa mtoto wako huyu, e Bwana, hawatapata kipingamizi. Ninaenda kinyume na giza lote, ninaenda kinyume na uchawi, madhabahu za mizimu, madhabahu za kichawi zinazozuia baraka kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu ninazibomoa madhabahu zile na kuziangusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana mtoto wako huyu atapata mfululizo wa ishara, ajabu na miujiza kutoka kwako. Utamuinulia watu watakaopeleka hizo ishara, miujiza na ajabu ulizoziachilia. Wewe Mungu ni Roho, unawainua watu wako, unawatuma watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako na mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kama ndani yako unaguswa kushika sadaka yako kwa ajili ya kuachilia kwenye ibada hii na kusema hii sadaka ikapige kelele kuwatazama watu waliobeba baraka zako kukufikia, basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Na mara baada ya kuiachilia hiyo sadaka yako, njoo inbox uniambie kwamba mtumishi, nimetuma maombi sadaka hii kwa ajili ya yale maombi maalum, kwa ajili ya yale maombi ya kuwainua watu na kuwafanya wale watu waliozibeba baraka zangu wasicheleweshwe na wafike kwa wakati na malaika walinde. Kwa utakapoiachilia hiyo sadaka, na mimi nitaomba, nitatamka neno kwa ajili ya ile sadaka na kumsihi Bwana anapoiangalia ile sadaka, Bwana akalete miujiza, ishara na ajabu, na wale watu waliotumwa wakalindwe kwa nguvu yake Roho Mtakatifu, na sadaka ile ikapiga kelele. Kwa hiyo utaiachilia hiyo sadaka, lakini njoo inbox uniambie, usije ukaachilia sadaka ukakaa kimya, kwa sababu sitapata nafasi ya kuomba. Kwa hiyo utakapotuma sadaka yako, nipe nafasi ya kuomba kwa kunijulisha ya kwamba nimetuma kwa ajili ya ile ibada maalum. Hata ukisema tu hivyo tayari nitajua. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza kama umeshindwa kutumia ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, unaweza ukatumia namba nyingine ambayo ni 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.